Kauli ya Allah anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati, wakaja watu baada yao wakaiacha swala wakafata matamanio, wakaiacha swala wakafata matamanio. Fasawfa yalqauna ghayya, hao watakutana na moto wa jahannam, bonde hilo. Illa man taba wa amana wa amila salihan, isipokuwa mwenye atatubia akaamini akafanya vitendo vizuri, faulaika yadkhuluna aljanna, au ndo wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, hawatadhulumiwa lolote. Ibn Hazm anafasiri aya anasema adau salata, walioitupa sala, walioitupa swala hapa maksudi yake ni wenye kusali sala kinyume na wakati wake, wamesali kinyume na wakati wake, hao wataingia motoni, wakafuata matamanio yao. Yani mtu mfano unaacha sala kwa sababu ya mechi, unaacha sala kwa sababu ya filamu, unaacha sala eti kwa sababu ya kazi, wewe unakuwa ulifuata matamanio yako. Allah anakujibu fasawfa yalqauna ghaya, utaingia motoni. Sasa ule mtu mwenye ameichelesha tu sala akaiacha akatoka akasali baadaye ndio ataingia motoni. Sasa vipi ule mwaliacha moja kwa moja? Vipi yule ambaye ameiacha moja kwa moja inakuwaje hii? Allahu musta'an, Allah tusaidie. Hadithi ya Jabir, Mtume anasema sala na salamu ziwe juu yake, baina ya mtu na ushirikina na ukafiri ni swala, ni kuacha swala. Yaani kusema mtu si mushrik usi kafiri ni swala. Alipokea hadithi hiyo Imam Muslim, Ahmad, Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah. Na pako hadithi nyingine ya Buraida, Allah mridhie, anasema Mtume anasema ahadi baina yetu na baina yao ni swala. Yani ahadi yetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Yani maana alama ya kumjua Muislamu na asiyekuwa Muislamu swala. Atakayeacha swala kafiri. Rawahu Ahmad wa ashabu sunan. Kwa hadithi hiyo ya Imam Ahmad na watu wa sunna. Na watu wa sunna. Naam, hadithi nyingine, hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As, Allah amridhie, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man hafadha alaiha, atakayehifadhi sala, kanat lahu nuran, itakuwa ni nuru, wa burhanan, na uongofu, wa najatan yawm al-qiyama, na itakuwa ni yenye kumuokoa siku ya kiyama. Wa man lam yuhafidh alaiha, na mwenye hatohifadhi, lam takun lahu nuran wala burhanan wala najah, hatakuwa na nuru wala uongofu uelekezao, yani hatopata cha kumuelekeza wala hatakuwa na kuokoka siku ya kiyama. Siku ya kiyama inahitajika nuru, Sheikh. Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura, Suratul Hadid. Siku ya kiyama wanafiki watakosa nuru, watawaambia waaminifu, tupeni nuru, tungojeni pako giza likali, tungojeni mtuangazie kwa nuru yenu. Watawaambia rudieni duniani, ndio inatafutwa nuru. Katika vitu ambavyo vitakupa nuru siku ya kiyama, swala. Kama hausali nuru huna, Sheikh, na hautathubutu kumwambia mtu akupe nuru siku ya kiyama, hata wewe mama yako, hata wewe baba yako, hata wewe mtoto wako. Usijifanya mimi mtoto wangu ni shekhe, mimi napendanaga mtoto wangu, mimi sala atanisaidia siku ya kiyama. Usijifanya mimi nampendaga sana mtoto wangu, mimi nampenda kwa nitamsaidia siku ya kiyama japokuwa asali. Wallahi hakuna mapenzi yoyote ya duniani, ya hapa hapa duniani mbele ya macho. Mapenzi halisi ni mapenzi ya siku ya kiyama. Yani kumsaidia mama yako, baba yako, mtoto wako, rafiki yako, mke wako, mme wako, kumsaidia kumwelekeza mazuri hapa duniani ili afaulu siku ya kiyama. Wewe unaishi tu kabisa, unaishi na watu nyumbani hawasali wale hawataki kujua, unawastiri tu. Kwa hiyo wakana yauma alqiyama, asiyesali atakuwa siku ya kiyama ma Qaruna wa Fir'aun, atakuwa pamoja na Qarun na Fir'aun na Haman na Ubay bin Khalaf. Rawahu Ahmad wa Tabarani wa Ibn Hibban wa isnaduhu jayyid. Na hadithi amehasinisha Sheikh Al-Albani akasema kwenye Sahih Ibn Hibban karatasi ya hadithi ya 1467, sahih, hadithi sahih. Kwa hiyo la ama neno makali kivipi atakuwa pamoja na Qarun na Fir'aun na Haman na Ubay bin Khalaf? Qarun namjua Qarun. Qarun yule jamaa alikuwa mbabe wakati wa Musa, alimfanyia vituko Musa. Allah amenukuu kwa jina lake kwenye suratu Qasas, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Tazama Qurtubi katika hiyo aya jinsi anavyokuambia kisa cha Qarun na Musa. Aliwahi kumzingishia Musa zina.
Qarun kamzingisha mtume wa Mungu zinaa. Yeye ndo anamzini malaya, anamleta msikitini, anamwambia yule mwanamke tangaza kama ni Musa ndo alikuzini. Anatangaza wazi wazi kama Musa ndo alimzini. Na nyinyi mnajua kwamba mwanamke akisema fulani amenizini, huyu mtoto ni wa fulani, watu wafana kubali. Huku Ulaya hawangoja kuchunguza kitu chochote. Mwanamke ashapiga, kuna namba zenye wanajua, akishapiga zile namba anaambia huyu mwanaume alitaka kunishika. Hapana, amekubaka, ametaka kunishika. Wewe utakula kifungo wewe. Sasa hata nyumbani ni hivyo. Nyumbani tu mwanamke akikutangaza bwana fulani amenifanya hivi na hivi, hata ulie wewe mwanaume kwa kukataa, watu hatakukubalia, kwa sababu wanajua wanawake katika hilo ni wanyonge. Ilikuwa ni kitimbi kibaya sana kwa Musa. Kasema Imam Qurtubi anaandika, anasema kama Musa kanibebesha mimba, iko natotoa mawaidha ya unafiki, kanibebesha mimba, mambo yakawa ni magumu, watu toka msadikisha yule mwanamke. Musa akateseka, akasumbuka kidogo. Wal aqibatu lilmuttaqin, lakini usijali mcha Mungu, hata mwanzo mwanzo wakikushinda, wakikustressea, wakikupa stress, lakini mwisho utawashinda. Mwisho Musa aliwashinda. Kwa hiyo utakuwa pamoja na huu jamaa Qarun kama usali. Hao ni mababi wa shirki, Sheikh, wababi wa maasi. Fabagha, mpaka Mungu anamsifia anasema fabagha alayhim, akawafanyia ugomvi watu wa Musa, mpaka Mungu akasema innahu la yuhibbu min almufsidin. Alikuwa ni mtu muovu kabisa, mtu mwenye kuharibu, alikuwa katika waovu. Mungu hapendi wenye kuharibisha, Mungu hapendi. Alikuwa miongoni mwao, alikuwa ni mkaidi mpaka akasema eti innama utituhu ala ilmin indi, hizi mali niko nazo ni kwa sababu ya mimi niko na akili, niko na akili za masomo. Yani kama kisema nasemaga watu wa leo, mimi niko na akili za masomo, mimi siko sawa sawa na nyinyi, mimi ni msomi, mimi mko kama wapungufu wapungufu. Kuna watu wanajipiga mkifua eti wenyewe ni wasomi. Tena unajua usome wenyewe, usome tu wa Kizungu, anajua Kifaransa na Kiingereza. Wewe msomi wa ukweli mwenye kujua Kiarabu, anajua dini. Utakuwa pamoja na huyu jamaa ambaye alimkaidikia Allah. Wa Firaun, ukiacha swala unakuwa pamoja na Firaun, mtu ambaye katika taarikhi amesabiliwa kwenye Qur'ani, amenukuliwa neno, hakuna mbabe aliwahi kusema neno lake. Watu wasema maneno mabaya, lakini yeye aliwazidi. Ana rabbukumul a'la. Musa, kama ni ukweli pako Mola, basi mimi ni mkubwa. Utakuwa pamoja naye kwa sababu ya kuacha swala. Wewe mtoto wa Kiislamu kweli, mtoto wa Kiislamu unaitwa kwa jina lizuri la Kiislamu, labda una jina la mmoja katika maswahaba, labda una jina la mmoja katika mitume, uko na jina, unakuwa pamoja na kwenye kundi la Qarun na Firaun, sio hao hao wa Haman. Haman Allah amemtaja Haman kwenye baadhi ya aya. Tazama kwenye sura Qasas pale, wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Na sehemu nyingine yani maana Allah katika hii anasema tumetaka tuwapandishe wale wenye walikuwa waliwekwa chini wanyonge, ili tumuonyeshe Firaun na Haman. Ndio huyu alikuwa ni kamanda, waziri wa Firaun, yale ambayo walikuwa wanaogopa yasitokee, yani kunyang'anywa ufalme wao, kunyang'anywa dunia, lazima utaiacha. Hata uwe mbabe aje, uwe mkorofi aje, utaiachaga. Faltaqatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu min al-khati'in. Firaun na Haman na kundi lao na majeshi yao walikuwa ni katika watu makosa kabisa, makosa, wanafanya makosa. Wa Ubay bin Khalaf, utakuwa pamoja na Ubay bin Khalaf, unamjua? Alikuwa ni mbabe wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimfanyia ugomvi Mtume. Imam Qurtubi anakuambia ndio yule ambaye ameteremkiwa na kauli yake kwenye Suratul Furqan. Allah anasema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Fulanan hapa ni huyu Ubay bin Khalaf, anakuambia Imam Qurtubi hivyo. Utakuwa na hawa babe. Huyu naye alifanya nini Ubay bin Khalaf? Ana makubwa huyu. Ndio yule alikuja kupigana na Mtume vita ya Uhud. Vita ya Badr alipokufa ndugu yake Umayya bin Khalaf, yeye akasema inni li farasan, inna li farasan aalifuhu kulla yawmin. Mimi niko na farasi yangu, sintoishughulisha na kitu chochote, sintoipanda, na iacha inakula kwa sababu ya kuja kumuua Muhammad. Saaqtulu Muhammadan, tamuua Muhammad. Kwa hiyo habari zikamfikia Mtume Muhammad akasema bal ana aqtuluhu alayhi inshallah, bali mimi nitamuua kwa hiyo farasi yake inshallah.
Kwa hiyo hawa jamani mababe, haya maneno makali sana, mpaka hii hadithi kuna baadhi ya watu wamesubutu kuidhoofisha, kusema haiwezekani mtu kuacha sala, mtoto wa Kiislamu au pamoja na watu babe wa shirki kina Karuna, kina Firauna, kina Hamana, kina Ubay bin Khalaf. Na Allah anasema ukweli, anasema yaqdumu qaumahu yawma alqiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sa alwirdu almawrud. Firauna atakuwa mbele kabisa, kiongozi ya watu wake, atawaingiza motoni. Na Allah kwenye Qur'an kwenye aya nyingi tu amethibitisha kama kila mtu atakuwa nyuma ya kiongozi wake. Ikiwa wewe unapenda vitu vya mechi mechi sana, utakuwa nyuma ya hao. Ikiwa wewe mtu unapenda wana filosofi sana, wale wana falsafa, utakuwa pamoja nao, utafufuliwa nao. Mtu anafufuliwa na wale wanaopenda. Hautaki mashehe, eh? Haupendi mashehe, haupendi wana ilmu, unapenda zako wana falsafa. Unapenda zako wachezaji wa mpira. Wakikuuliza tutajie mashehe wa Burundi, hauwezi. Lakini tukwambia tutajie wachezaji wa mpira wa Barcelona, Real Madrid, utawapanga wote na wenye wako kwenye bench. Lakini washehe wa Burundi huwawezi maskini. Au makura, tutajie wasomaji wa Qur'ani mashuhurin duniani watano. Ule wa kwanza tunakusumbua. Ule anakuwa na kasauti kazuri pale haram pale, anakuwa mnene mnene hivi. Abdurrahman Sudais humjui. Subhanallah. Hapo anakuambia umtilie kwenye simu, nataka akawa anasikia basi Qur'ani, ameshaona machi sana, ameshaona YouTube sana, muziki na filamu. Sasa anataka kutubia. Anakuambia ule wengine tena kuna wengine wewe wengine wapi? Lakini maneno ya Islam ni makali. Vipi tutakuwa na hawa jamaa na wewe kwa mtoto wa Kiislamu? Anakufasiria Ibn Qayyim. Naam. Soma ya Harun.
وكون تارك الصلاة مع أئمة الكفر في الآخرة يقتضي كفره. وقال ابن القيم: تارك المحافظة على الصلاة إما أن يشغله ماله أو عمله أو رياسته أو تجارته، فمن شغله عنها ماله فهو مع قارون، ومن شغله عنها ملكه فهو مع فرعون، ملكه فهو مع فرعون، ومن شغله عنها رياسته ووزارته فهو مع هامان، ومن شغله عنها تجارته فهو مع أبي بن خلف.
Mulkuhu Ibn Khalaf. Naam. Ibn Qayyim anakufasiria maneno kivipi mtu atakuwa pamoja na hao mababe wa ukafiri. Kivipi mtu atakuwa na mababe wa hao makafiri? Allah anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala al-alamin wa razaqnahum min at-tayyibati anasema faddalnahum tafdila yawma nad'u, hii ndio maitafuta tafuta hii yawma nad'u kulla unasin biimamihim. Alhamdulillah, Allah amenikumbusha nayo. Yawma nad'u kulla unasin biimamihim katika sura al-Isra, siku tutawaita watu kwa maimamu zao, yani kila mtu atakuwa nyuma ya wale ambao walikuwa wanawapenda. Qur'ani inathibitisha wa kaunu tariki salati ma a'immati al-kufri fil akhirati yaqtadi kufruhu, ikiwa kwamba mtume alikuhukumia kwamba utakuwa pamoja na maimamu wa ukafiri, wewe mwenye kuacha swala ni dalili ya kwamba mwenye kuacha swala ni kafiri. Tuelewesheni, pamoja na Karuna na Firauna, Haman na Ubay bin Khalaf, hawa jamaa mshatuambia kwa kifupi habari zao ni nzito, mpaka Allah anashusha Qur'ani kila mmoja kamtaja jina, isipokuwa tu Ubay ndo aliyemtaja akasema fulani. Lakini nilikutolea aya Karun katajwa kwa jina Sura Qasas, nikakutajia aya Firauni akatajwa kwa jina. Tena soma kidogo, Firauni akatajwa kwa jina ile yaqdumu qaumahu yawm alqiyama, kabla yake pako jina la Firaun, yaqdumu qaumahu yawm alqiyama katika sura Hud, atakuwa mbele ya watu wake siku ya Kiyama. Fauradahum an-nar, atawaingiza motoni. Bisa alwirdu almawrud, na ni maingio mabaya hayo. Kabla yake jina la Firauni ilipo, na Haman katajwa kwenye Qur'ani kwa jina lake, tumetoa aya. Na Firauni tumemtaja na aya nyingine. Ubay ibn Khalaf ndio Allah hakumtaja hata sehemu moja kwenye Qur'ani kwa jina lake, sikumbuki. Lakini kuna nafasi alifanya majanga mpaka Allah akaamua kumuita fulani.